Kenya's Harambee Starlets jetted out of the country in the early mornings of Tuesday 1st October ahead of the Olympics qualifier against Ghana.
Guardian is a very spiritual man.
Mhm.
Lazima nifike hiyo level ya Guardian ndio niweze kumapproach.
Mhm.
So naendelea kupray God aendelee kuni prepare to that extent.
Mhm. Mhm.
Unaona? Naendelea yani na pray God anifikishe to your place, hiyo place yenye yani inaweza sasa feel naweza simama naye.
Uh-huh.
Juu yenyewe ni
Uh-huh.
kama kusimama na, yani he's just an anointed man of God. Na pia mi naweza taka kuwa at least na level ya karibu na yake ya anointed.
Same approach maybe.
Si ati sijai approach.
Uh-huh.
Ni he's following me up on Instagram. Nimechekia na kuwa na like my post vitu makapela nafanya.
Uh-huh.
So with time najua God ni msoo lazima.
Uh-huh. Okay. So before that, before I ask you and before I link you up with a question, so there's another guest I want to introduce, bado kwa set. He's also a guest who's really, he's also an artist who's really doing well. He's also an officer. So, Kwach, can you come on set? Afande, afande. Have a seat, Pale. Yeah. How is your morning?
Good.
Help him with the mic.
Oh, sorry, thanks.
Okay.
My morning is not bad, good, but ka traffic kidogo, but I'm good.
Uh-huh. Mm, I see.
Yep.
We're glad to have you on set with us today.
Thanks.
Awesome. So we'll be getting back to know you later on in the interview pia.
Okay. Asante, nashukuru.
Sawa sawa?
Thanks.
Okay.
Okay.
So the question I wanted to ask you, umefanya collab na artist mbigi already.
Yeah, man.
So like maybe how does that feel? Like ulifika aje hadi hiyo level? Na ukianza mziki ulijua kuna time utafanya ngoma na artist mbigi. He's an artist ako kwa that situation and I feel like I really need to do a collab with this person because ata boost up my brand.
Yeah. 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 Yeah.
At least I'll have more views on YouTube. At least I'll get airplay. So maybe what or how was that experience?
I think inakuanga dream ya kila msanii kufika mahali utaweza kufanya mziki na mtu umetamani kufanya na yeye ambaye ako juu yako kimziki ama kibrand wise.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But for me, collab yangu na Masterpiece has been my friend for almost 5 years manze. So kila mahali tulikuwa tunaonekana pamoja.
Okay.
So kulikuwa na hiyo pressure ya mtafanya wimbo lini, mtafanya wimbo lini, but we didn't want to go na hiyo pressure ya wasee.
Mm-hmm.
We wanted ile the right time, tunaitanga God's time, ikifika tufanye wimbo na iweze ku bless soul za watu.
Mm-hmm. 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 Okay. Mm.
So hiyo time ilifika tukaenda studio kwa Mavo on the Beat, tukafanya wimbo unaitwa Niki Niki.
Mm-hmm.
Manze, na ndio hivyo manze. Yeah, man.
Okay, nice. So wewe unaweza muadvise aje maybe?
Ni process fulani, ni process fulani msanii anafaa kuwa na patient nayo.
The process. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Itakaa mtu, ni omba tu God, alafu hiyo process itakam.
Okay. Uh-huh.
Alafu approach mtu, unajua maybe unaweza shindwa, unaweza kataa ku approach mtu na maybe ungemapproach ako willing manze.
Ah, sawa sawa. Ako willing to help. Okay.
Because venye anasema Guardian Angel ni wale ni among wasee wapoa sana kwa industry na wanakuanga very welcoming, hautampigia kose kushika vitu kama hizo.
Mm. Nice. Yeah. Yeah. Yeah.
So ukimapproach you never know, anaweza kusaidia in one way or another, not necessarily with a collab, but kuna mahali anaweza kushika mkono. Yeah, man.
Nice. Getting back to you, Kwach. So maybe tell us who you are, what type of music you do, na umetoka wapi specifically.
Mi majina naitwa Godwin Kwach.
Uh-huh.
Kwach, Afande na Swag.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mi ni msanii na mi nafanya contemporary music, mziki ya mafunzo yani, mziki ile inaweza elimisha vijana,
Okay. Okay. Mm-hmm.
mziki ambayo inakata cross, But style yangu ya mziki ni Afrobeat.
Mm.
Just an African beat music, yeah.
I see. Umetoka wapi?
Mimi aha, sijui kutoka wapi.
As in mtaa, like, yeah.
Oh, mtaa, mi naishi Lang'ata, lakini nafanya job Nairobi kwa ofisi ya Inspector General.
Oh, Lang'ata. I see. Oh, nice.
Na mimi nimeblessiwa sana kupatiwa hii chance kushowcase talent kwa polisi.
Awesome. Kweli.
But pia mi ni mkongwe, nimekaa sana, nafikiria vijana ndio wana grow, mi nimekuwepo.
Kweli. Kweli.
Wale wanijui wanijue leo, lakini nimekuwepo.
Yeah.
Nimechapa mziki muda mrefu na wasanii wakubwa over a decade, eh?
For how long maybe?
That's approximately over 12 years, eh?
Try to estimate. 12 years.
Yeah, nikiwa kwa usanii.
Okay. Uh-huh.
So niko na experience fulani na mziki na nimefanya mziki kwa muda mrefu.
Yeah.
Yeah, yep.
I see. So maybe how do you manage to balance your work? Because as I can see right now, you're dressed in your work attire. So how do you manage to balance your work as a karau na as an artist?
Hiyo ni swali poa. Unajua saizi kuna mwamko mpya.
Mm-hmm.
National Police Service ili change kutoka kwa Kenya Police Force.
Okay.
Everything is changing digitally. Unajua saizi si kama ile wakati wa kitambo, ukiona karao tu ni karao kwa sababu kazi yake ni ya kupiga patrol na nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So pia kwetu kule kwa National Police Service we have talents, we nurture talents.
Mm-hmm. Yeah.
Watu wengi wanajua kwa polisi sana mambo ya athletics, mambo ya hockey, football, hizo peke yake.
Mm-hmm. Football. Yeah. Mm-hmm.
But wajaijua kuna wakarao wanapiga comedy, kuna wakarao wanapiga makarao wanaweza kuchekesha.
Mm-hmm.
Ukikutia bangili bado wanakuchekesha, ndo hivyo.
Eh, sana kuchekesha lakini unasikia ile hofu.
At the end, hapana, ndio unaona nimekam na hii, me I represent the face of the National Police Service.
Okay. Ah, awesome.
I give hope to the young hopeless youth, wale wanafikiria makarao ni wale wase si binadamu.
Uh-huh. Mm-hmm.
Policemen, they come from our communities, our societies.
Yeah.
And hii job, kesho tukiannounce utaona vijana wengi wametokelezea wanataka hii job.
True.
So in other words, kitu mi najaribu kuwapatia ni hope.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The change is here and the change is me and you, not me alone.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So if you want to make a great society, we need to have a change in between both of us by just acceptance.
True. Mm-hmm.
Wewe ukubali job yangu na mimi nikubali job yako, ama nikubali kama raia, ama vipi boy wangu hapa, si ndio?
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Huwa kunaenda hivyo.
Uh-huh.
Usipokuwa na hiyo vision ya change ya kukubali kuwa polisi ni binadamu, because me I have family, I have people who love me, I have friends like you.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unlike people saying that policemen may, pengine kuna hizi challenges, watu wana complain ABCD, but we are still bound to be human beings.
Mm-hmm. So maybe how has the fan base been? Because you've been doing music for like 12 years.
Yeah.
So reception ya watu na the conscious type of music you're doing, inaendaje? Is it growing? People, are they learning?
It's
Are they changing?
in fact, let me tell you, and I'm telling you for this, take it to the bank.
Yeah.
I'm with my colleague, I have a colleague called Alpha Maton, and I'm sick, asikii poa, but angekuwa hapa.
Okay. Mm-hmm.
We are really tunayearn sana kuscoop award, the first policeman in the world. We need to just get that award because we need to show people that also the policemen, they from other countries, they can emulate from us.
Mm-hmm.
Because at the end of the day, we are human beings. It is talent.
Mm-hmm.
So my growth, ukiangalia fan page yangu ni kubwa, ni kubwa.
Yeah.
Watu wengi wananifollow Instagram, Facebook na Twitter.
Mm-hmm.
Na muziki yangu iko another level for me.
Yeah.
Ukiangalia video yangu, ukiangalia nini, ukiangalia kazi yangu production wise, mi niko a different level. So si ati ni level tofauti na watu wengine, but niko some notch higher than what I was when I was starting.
Maybe to ask you, I've noticed on your music you really love working with Al Samapin. Is oh Alpha Maton.
Alpha Maton. It's called Alpha Maton.
Is he?
He's a police artist also.
Uh-huh.
Yeah, he represents civilian most of the time. He's in CID section, so you'll see him with civilian most of the time.
So maybe what award are you guys like being nominated for?
We are aspiring. We were in Kisima Award some years back ago when Kisima was alive.
Oh, okay, okay, okay. Mm-hmm.
But now we We are yearning for the bigger. Si tunataka tuende MTV, tutaki watu kutuangalianga tu wale makarau, sijui wale upiga patrol. Nataka nikishika mic, nikipiga mic, watu wanakuwa wanajua kuwa pia umse anaweza, irrespective of career.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Career sio mimi.
Yeah.
Career is just a profession, it can be there tomorrow it goes, but my talent ni kitu ingine tofauti.
True.
Sure.
So unfortunately, you came a little bit late. So the producer pia ananiambia tunakimbizana na time kiasi.
Usiwe na wasiwasi. Okay.
But so maybe for the last question, maybe not the last question, but have you ever had any awkward moments in your career maybe? Like utapata artist wengi wakianza mziki, like mostly on stage, artist maybe anakatiwa ngoma, like hey, sijui nini nini. So maybe you being an officer, have you ever had people like messing up with your music maybe?
Sure, I've had, and you see this, people don't care. You see, mi kuna mahali unaenda unapiga show, msee anajua vizuri, pengine kuna wasanii wa bigi, unapata sound imenyongwa, pengine mazee ndio umefika peak, wasee wanabambika, msee anakuja ananyonga nini ngoma mapema mapema kabla ufike hiyo peak yako.
Uh-huh. Okay. Yeah. Ngoma. Yeah.
It is normal.
How do you deal with this?
No, no, it's about growth.
How? Okay.
Those utakuwa na story gani kuja kwa interview kwa TV, utaambia nini watu?
Kweli.
Si unaona hii maswali unaniuliza?
Yeah.
That is the purpose of such a challenges.
Okay.
For sure, yeah.
Nice. Awesome. Awesome to know that.
Yeah.
Okay, getting back to you. So kuna ngoma yako mpya. Kuna hiyo ngoma yenye umefanya. What inspired you to do that music?
Baadaye niliandika nikiwa high school.
Ah.
Niliandika nikiwa high school.
Ukai release lini?
20, nilitoa first time 2015.
So you wrote it on 2015?
Niliandika nikiwa high school 20, like 2012 huko.
Sasa that 2012.
Eh.
Uh-huh.
Haya, nikaitoa 2015.
2015.
Alafu nikairemake tena 20 2018.
Da, nini imefanya believe hiyo ngoma hivyo? Hadi ukai remake, ukaiandika from high school, ukasema hii ngoma siachilii.
Okay. Nilifeel juu hiyo ni life, hiyo ni kitu yenye like ninasema juu mi nimetoka hood, nimetoka ghetto, nasemaga ghetto ni ghetto, si.
Okay. Mm-hmm. Kweli.
So ile life yenye iko hapo ndio iko kwa hiyo ngoma, juu it's about a teenager msee anajaribu, yes, kubelieve in God, lakini pia mtaani mtaani inakuchanganisha changanisha.
Yeah. Okay. Mm. Ma challenges pia mtaani. Kweli. Ah, no problem. The floor is all yours. Tunataka utuperformie the track. Tusikie pia the viewers wajibambe.
Sawa.
Kenya's Harambee Starlets jetted out of the country in the early mornings of Tuesday, 1st October.